Mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV. Matumaini yangu hujambo na unaendelea vema. Karibu katika mwendelezo mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na barabara ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa matukio mbalimbali punde tu yanapojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Nikukumbushe, ni muhimu zaidi kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ili uweze kupata updates mbalimbali za mastaa wako, lakini pia kufahamu maisha yao na kile kinachotrend duniani kwa ujumla. Lakini pia usisahau kutufollow katika mitandao ya kijamii. Instagram ni Hatua TV, lakini pia Facebook ni Hatua TV vile vile. Moja kati ya kitu kikubwa sana ambacho kimetrend na kuwakumbusha watu wengi sana Harmonize ni nani, ni juu ya swala ambalo amelitamka wazi kuhusiana na wanawake. Ni kweli huyu jamaa ana ugonjwa na wanawake wenye maumbo fulani hivi, wanasema zile neema za Allah, jamaa na matatizo nayo kabisa. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, wakati ana promote nyimbo yake mpya ambayo inaitwa Morning Call, ameweka wazi kabisa kwamba the person ambaye anatakiwa kumcall that morning ni mwanamke ambaye ana umbo fulani hivi, mwenye makalio makubwa, lakini pia mwenye nafasi fulani hivi ambayo yeye anaamini inaweza ikawa ni bora katika maisha yake. Tunafahamu miongoni mwa watu ambao wamekuwa addicted na maumbo ya design hiyo, basi Harmonize ni mmojawapo. So ameshare nasi kupitia ukurasa wake wa Instagram wazi wazi kabisa bila kificho na bila kuzuia jambo lolote kwamba yeye anachojali, haijalishi mtu aweje, liwe ni la bandia, liwe ni OG, lakini yeye anachojali mradi tu kuwe na mtuno. Hapa amekuja kututhibitishia yale maneno ya kwamba Harmonize ni miongoni mwa vijana ambao kiuhalisia wako addicted na maumbo makubwa ya wanawake. Kwa maana ya kwamba ukipita kwa Kajala utagundua alikuwa ni mwanamke wa namna gani. Wolper enzi hizo ni umbo fulani lipo. Ukija kwa Brianna ndo kabisa usiseme, naye ni vile vile ni lawama. Sasa je, ni nini alichokisema Harmonize na kwa nini watu wamekihusisha na hilo? Huyu hapa kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika mambo mengi kabisa, lakini mimi nitakuchambulia haya machache mawili ambayo ni makubwa sana. Kwanza tunaanza na siku ya usiku wa jana ambako alikuwa anatambulisha nyimbo yake, akasema look, na nukuu alichokiandika. Kwanza aliweka cover ya video yake ya Morning Call, alafu akaandika hapa, you look even better in person, either you made it or it's original. Kwa maana ya kwamba unaonekana hata vizuri kiundani nikikutizama, haijalishi umetengeneza ama ni original, yani umezaliwa nacho. Anasema anamaanisha kwamba kalio ni kalio tu, babwe, liwe la kutengeneza au mtoto kazaliwa nalo, mi sionagi utofauti, ili mradi tu kuwe na mtuno. Akaweka alama ya kucheka lakini na appreciate. Akasema second verse is my favorite one, run at morning call, link on my biography. Kumekuwa na comments kibao sana pia kwenye huo ujumbe, lakini ebu hachana nazo. Tuje tena leo. Leo ameposti akiwa anawatambulisha watu kwamba nyimbo yake tayari iko live na watu wanaweza kai stream na mambo kadha wa kadha kama hayo. Baadaye akasema hivi, good morning Africa, it's time to call your boo and be proud before them single people make them calls. Let's go. Akamaanisha kwamba good morning Africa, habari za asubuhi Afrika. Ni muda wa kumpigia simu mpenzi wako kabla ya kuwaruhusu vijana ambao hawapo kwenye mahusiano kumpigia, na wanaweza kumpigia. Anasema twenzao, alafu naomba tuelewane. Akarudia kauli yake ile ile ya kwamba kalio ni kalio tu na kila kalio limebarikiwa, liwe kubwa au dogo. Kama anasema small nyash the chic, akaandika hivyo, anasema be proud with what you have. Mingine inakuaga mizigo bure pia, ila nyie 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 Wachina sio wajinga, sijaona dawa ya kupunguza. Akaweka alama ya kucheka, akasema let's go, link in my biography. So hapa akaja ku clear the mess, kwa sababu ukipita kwenye comments baada ya kuweka ile ya awali, design kama watu ambao wanawake ambao kidogo maumbo yao si makubwa kama wengi tunavyofahamu, Walilaumu bwana, wakasema inakuwaje sasa wale ambao hatuna maumbo hayo, unamaanisha nini? Unataka kutuambia kitu gani? Je, unataka kutufanya tuweje na stuff kama hizo? So ni vitu ambavyo alivizungumza bwana Harmonize na kuweka wazi kabisa kwamba jamani, lolote lile utakalokuwa nalo ni fresh tu, hata kama ni halipo katika mazingira ambayo wewe unaamini sio kubwa, kwa sababu mengine yanakuwa makubwa lakini ni mzigo wa bure tu na hakuna kitu chochote ambacho kinakuwepo ndani yake. So ni kama alishakuja kuwaomba radhi sasa wale wenye maumbo madogo kwamba chochote kilichopo ama vile alivyokujalia Mwenyezi Mungu, basi inabidi uwe hivyo hivyo, sio lazima kuongeza ama kufanya kitu chochote kile ambacho kwa namna moja ama nyingine kinaweza kukufanya ukajikuta upo kwenye matatizo zaidi na zaidi. So tukirejea hapo hapo, kwa mfano moja kati ya comment ambayo nimeiona hapa kidogo imenifikirisha ni kwamba mmoja na mlaumu Harmonize kwamba mbona kwa namna moja ama nyingine ni kama unahamasisha watu kufanya plastic surgery, kitu ambacho kiuhalisia sio kizuri na si kizuri hata kidogo. Lakini nadhani alivyokuja kutengeneza hii video ya pili Harmonize, basi ndo akaja ku make it clear. Akaweka tena na post nyingine ambayo inaonyesha alivyokuwa amejaza Australia, na akasema Umati Muhammad Australia. Akasema watu kibao hapa walijitokeza. Kwa mfano kuna Stan Bakola akasema hakika unapaswa kupewa na paredi kwa unachokifanya huko. Konde Gang wakasema number 1. Alafu Chopa akasema kukutenganisha wewe na Yanga haiwezekani. Ni sasa na ni sawasawa na kukutenganisha wewe na Makalio. Watu wakacheka kinoma hapa. Na DJ7 Worldwide akasema goosebumps, lakini pia anasema hapa sikuungi mkono, caption yako futa. Huo umati Muhammad upo wapi? Hapo umati wake ni ule unaofuata matendo aliyofundisha, na umati wa Shetani ni ule unaoishi kama waliokufa. So hawa ni watu ambao wamechukulia issue personal kidogo. Mwingine anasema jezi imekukaa vibaya mno. Anasema usikufuru Allah, hayupo pamoja na wewe. Unaposema umati wa Muhammad, umeshawahi kumuomba mfuasi wa Mtume Muhammad kweli kuingia disco? Astaghfirullah. Ya Rabbi, tusamehe sisi waja wako, kwa kweli hatujui tunachokitenda. Kontawa akaonyesha appreciation. So kuna watu ambao hawajapenda aliposema umati Muhammad. Mwingine anasema hamna ulichokikwepa, jembe ni jembe, anakunyonya, anakuwa tajiri, alafu wewe unabaki kapuku. Anasema ila wewe fala unatoa nyimbo kali sana na jezi ya Yanga ndo umeua kabisa. So ni moja kati ya kitu ambacho kimezungumzwa. So anazidi kutrend sasa. Kikubwa kinachozungumzwa kuhusiana na Harmonize ni namna ambavyo mapokezi yamekuwa makubwa sana Australia, na mimi ni mtu ambaye naunga mkono kile kinachosemekana ama ambao wanazungumza kwamba kiuhalisia kwa sasa Harmonize Australia anaweza akaifanya kama ni sehemu yake ya nyumbani, kwa sababu wamemuunga mkono kupita kawaida na wameonyesha upendo wa dhati sana tangu amekuwa huko. Show zake zimekuwa na mafanikio makubwa, show zake zimekuwa na miongoni mwa vitu ambavyo kiuhalisia, tuende mbele turudi nyuma, ni vimempa heshima kubwa Harmonize ni Australia, kwa sababu watu walioko huko wamejitoa kwa hali na mali, wamejaa katika show zake, lakini pia wamekuwa ni watu ambao wamemuunga mkono kupita kawaida. So naamini kuna namna anatakiwa kuwapa heshima kwa namna moja ama nyingine. Wewe una maoni gani ndugu mpenzi mtazamaji? Acha comment yako hapo na mimi nitajibu moja kwa moja. Hatua TV with you everywhere.